Mahakama imesitisha kwa muda utekelezaji wa vifungu kadhaa vya sheria ya matumizi mabovu ya kompyuta na uhalifu mitandaoni. Vipengele vilivyowekwa pembeni ni vile vilivyomo ndani ya kifungu cha 27 ambacho kinaaminika kwamba kitatumiwa na serikali kuzima demokrasia katika mitandao ya dijitali. Haya yakijiri, kundi la vijana wa Gen Z la Vibe Tribe likiongozwa na Francis Awino limekimbia kotini na kuwasilisha ombi sawia sheria hii ibatilishwe. Laban Shaban basi anatufungulia taarifa zetu jioni ya leo.
Jaji wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi amezuia utekelezaji wa sehemu za kifungu cha 27 cha sheria ya matumizi mabaya ya tarakilishi na uhalifu mitandaoni iliyotiwa saini na Rais William Ruto juma lililopita. Hii ni baada ya mwanaharakati Reuben Kigame na Tume ya Haki za Binadamu kuwasilisha ombi la kupaka tope sheria hiyo wakidai ni kinyume cha sheria. Kulingana na sheria mpya iliyofanya marekebisho katika ile ya mwaka 2018, kifungu cha 27 sehemu ya kwanza ba kinaharamisha kuchapisha au kutuma ujumbe mtandaoni unaoweza kumfanya mtu ajitie kitanzi. Wakosoaji wanasema kipengele hiki ni kipana kupita kiasi na kinaweza kuzuia uhuru wa kujieleza. Kifungu cha 27 sehemu ya kwanza cha kinawalenga wanaotumia majukwaa ya kidijitali kueneza ugaidi, misimamo mikali ya kidini au ibada za kishetani. Wanaharakati wanasema hamna pengo la sheria na inaweza kutumiwa vibaya kukandamiza maoni tofauti. Kifungu cha 27 sehemu ya pili kinaweka adhabu ya faini isiyozidi shilingi milioni 20 au kifungo kisichozidi miaka 10 gerezani. Kesi hii itasikizwa tena Novemba 5 mwaka 2025. Haya yakijiri, vijana wa Gen Z wa kundi la Vibe Tribe wamekimbia mahakamani kupinga sheria hii.
We are trying to warn the president. Seti hatuna energy ya kwenda kwa barabara, but this time around tumeamua kutumia diplomacy ndio tukuonyesha malilio yetu, but ukitusukuma itabidi tumejaza Nairobi na kitu itazaliwa izaliwe.
Sheria ya CMCA inayoongeza mamlaka kwa kamati ya udhibiti mitandao kuamuru machapisho yanayodaiwa kukiuka sheria katika mitandao yafutwe na watumiaji mitandao kuchukuliwa hatua kali inapingwa.
I don't see the job of those people. They are just there to eat taxpayers' money. Unless watuambie hawataki DCI wafanye kazi ama hawataki National Police Service wafanye kazi.
Ombi lililowasilishwa na Francis Awino limepokewa na Jaji Bahati Mwamuye akisubiriwa kutoa mwelekeo. Laban Shaban, NTV.